Wakati huu niwakaribishe tena watoto kwa wimbo wenu wa pili, wanapojiandaa wale wanaosoma vifungu pamoja na ngonjera. Karibuni watoto.
Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Hakika tumeifikia siku hii. Hakika leo tumeona nguvu zake. Hakika tumeifikia siku hii. Hakika leo tumeona nguvu zake.
Jipya. Agano la Kale: Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati, Yoshua, Waamuzi, Rutu, Samueli wa kwanza, Samueli wa pili, Wafalme wa kwanza, Wafalme wa pili, Mambo ya Nyakati ya kwanza, Mambo ya Nyakati ya pili, Ezra, Nehemia, Esta, Ayubu, Zaburi, Mithali, Mhubiri, Wimbo Ulio Bora, Isaya, Yeremia, Maombolezo, Ezekieli, Danieli, Hosea, Yoeli, Amosi, Obadia, Yona, Mika, Nahumu, Habakuki, Sefania, Hagai, Zekaria, Malaki. Agano Jipya: Mathayo, Marko, Luka, Yohana, Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume, Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa pili, Wagalatia, Waefeso, Wafilipi, Wakolosai, Wathesalonike, Wathesalonike wa pili, Timotheo wa kwanza, Timotheo wa pili, Tito, Filemoni, Waebrania, Yakobo, Petro wa kwanza, Petro wa pili, Yohana wa kwanza, Yohana wa pili, Yohana wa tatu, Yuda, Ufunuo. Asanteni.
Yesu asifiwe. Naenda kutaja vitabu vya Bwana Yesu asifiwe. Mikaeli na watoto.
Tunza watoto katika Bwana.
Naenda kutaja vitabu vya Biblia 66 vya Agano la Kale na Agano Jipya. Agano la Kale: Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati, Yoshua, Waamuzi, Rutu, Samueli wa kwanza, Samueli wa pili, Wafalme wa kwanza, Wafalme wa pili, Mambo ya Nyakati ya kwanza, Mambo ya Nyakati ya pili, Ezra, Nehemia, Esta, Ayubu, Zaburi, Mithali, Wimbo Ulio Bora, Isaya, Yeremia, Maombolezo, Ezekieli, Danieli, Hosea, Yoeli, Amosi, Obadia, Yona, Mika, Nahumu, Habakuki, Sefania, Hagai, Zekaria, Malaki. Agano Jipya: Mathayo, Marko, Luka, Yohana, Matendo ya Mitume, Warumi, Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa pili, Wagalatia, Waefeso, Wafilipi, Wakolosai, Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa pili, Timotheo wa kwanza, Timotheo wa pili, Tito, Filemon, Waebrania, Yakobo, Petro wa kwanza, Petro wa pili, Yohana wa kwanza, Yohana wa kwanza, Yohana wa pili, Yohana wa tatu, Yuda, Ufunuo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mikaeli na watoto.
Tunza watoto katika Bwana.
Naenda kutaja vitabu vya Biblia 66 vya Agano la Kale na Agano Jipya. Agano la Kale: Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati, Yoshua, Waamuzi, Rutu, Samueli wa kwanza, Samueli wa pili, Wafalme wa kwanza, Wafalme wa pili, Mambo ya Nyakati ya kwanza, Mambo ya Nyakati ya pili, Ezra, Nehemia, Esta, Ayubu, Zaburi, Mithali, Mhubiri, Wimbo Ulio Bora, Isaya, Yeremia, Maombolezo, Ezekieli, Danieli, Hosea, Yoeli, Amosi, Obadia, Yona, Mika, Nahumu, Habakuki, Sefania, Hagai, Zekaria, Malaki. Agano Jipya: Mathayo, Marko, Luka, Yohana, Matendo ya Mitume, Warumi, Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa pili, Wagalatia, Waefeso, Wafilipi, Wakolosai, Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa pili, Timotheo wa kwanza, Timotheo wa pili, Tito, Filemon, Waebrania, Yakobo, Petro wa kwanza, Petro wa pili, Yohana wa kwanza, Yohana wa pili, Yohana wa tatu, Yuda, Ufunuo. Amina.
Mikaeli na watoto. Tunza watoto katika Bwana.
Praise the Lord.
Amen.
We are here to talk about Jesus throughout the Bible. In Genesis, he is a breeze of life. In Exodus, he is a Passover of love. In Leviticus, he is our high priest. In Numbers, he is a pillar of cloud by day and pillar of fire by night. In Deuteronomy, he is a prophet like unto Moses. In Joshua, he is a captain of our salvation. In Judge, he is our judge and lawgiver. In Ruth, he is our kinsman redeemer. In First and Second Samuel, he is our trusted prophet. In King and Chronicles, he is our living king.
In Ezra and Nehemiah, he is a rebuilder of broken down wall in human life. In Esther, he is our Mordecai. In Job, he is our ever-living Redeemer. In Psalms, he is our shepherd. In Proverbs and Ecclesiastes, he is our wisdom. In Song of Solomon, he is our loving bridegroom. In Isaiah, he is our Prince of Peace. In Jeremiah, he is our lightest branch. In Lamentation, he is our weeping prophet. In Ezekiel, he is a wonderful full-faced man. In Jeremiah, Daniel, he is a first man in life fair furnace. In Hosea, he is a faithful husband forever married to the backslider. In Joel, he is a baptizer of Holy Ghost and fire. In Amos, he is our burden bearer. In Obadiah, he is might to save. In Jonah, he is our missionary. In Micah, he is a messenger of beautiful feet. In Nahum, he is a strength and shield. In Habakkuk, he is a God evangelistic light. In Zephaniah, he is our savior. In Haggai, he is a restorer of God's lost heritage. In Zechariah, he is a found and open ark to the house of David for our sin and for our uncleanness. In Malachi, he is a lion of lightness blazing with his ring. Now in Matthew, he is a king of Jews. In Mark, he is a servant. In Luke, he is a son of man feeling what you feeling. In Acts, he is a savior of the world. In First Corinthians, he is a rock. In Second Corinthians, he is a trumpet one giving victory. In Galatians, he is the head of the church. In Ephesians, he is your joy. In Colossians, he is your completeness. In First and Second Thessalonians, he is your hope. In First Timothy, he is your faith. In Second Timothy, he is your stability. In Titus, he is your truth. In Philemon, he is your benefactor. In Hebrew, he is your perfection. In James, he is the power behind your faith. In First Peter, he is your example. In Second Peter, he is your purity. In First John, he is your life. In Second John, he is your panel. In Third John, he is your motivation. In Jude, he is the foundation of your faith. In Revelation, he is our soon coming King. He is the first and last, beginning and end. He is my Lord, your Lord, our Lord, and our soon coming King. That name Jesus, he is my Savior, he is my Redeemer, he is my benefactor, he is my protector, he is my peace, he is my joy, he is my comforter, he is my supply, and above all, he is my Lord, and he rules my life. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Makofi na vigelegele.
He is our Savior, He is our joy, He is our hope. Today is our day, the child of God. Oh. He is our Savior, He is our joy, He is our hope. Today is our day, the child of God. Oh. He is our Savior, He is our joy, He is our hope.
Tunawaleteni ngonjera. Kichwa cha ngonjera, haki na wajibu wa mtoto. Tunawatakia utazamaji mwema, usikilizaji mwema na utekelezaji mwema. Asante.
Leo ni nini jamani? Mbona mimi sielewi? Watoto kupendezani, mimi bado sielewi. Jamani ni yarazani, mambo haya sielewi. Haki watoto jamani, wajibu zingatieni. Haki watoto jamani, wajibu zingatieni. Kitu gani uelewi? Leo ni siku muhimu, watoto twafurahia sherehe yetu muhimu, washirika wafurahi, jambo letu ni muhimu. Haki watoto jamani, wajibu zingatieni. Haki watoto jamani, wajibu zingatieni. Kama haijawafurahi, watoto wengi twateseka, watu hata majumbani, kazi kwetu ni ibada, twashinda kujifunzani maadili ya ibada. Haki watoto jamani, wajibu zingatieni. Haki watoto jamani, wajibu zingatieni.
Na Yesu alitupenda akasema waziwazi, waacheni waje kwangu, ufalume ni wa kwao. Maadili mema tufunzeni, ukatili uondoweni. Haki watoto jamani, wajibu zingatieni. Haki watoto jamani, wajibu zingatieni.
Wazazi na waumini, msiwatenge watoto. Ushoga na ubakaji vyakithiri mtaani, waleteni kanisani, waepuke na hatari. Haki watoto jamani, wajibu zingatieni. Haki watoto jamani, wajibu zingatieni.
Wazazi sikilizeni, itakuwaje siku ifikapo? Ninyi mwaenda peponi, sisi twaenda motoni. Mwapata thawabu gani mbele ya Mwenyezi Mungu? Haki watoto jamani, wajibu zingatieni.
Amina.
Haki watoto jamani, wajibu zingatieni.
Amina.
Dunia imetubeba, wazazi mmetutenga, kanisa limeinama, utandawazi kutujenga. Hivi leo watapotea, ibada kwetu ni sumu. Haki watoto jamani, wajibu zingatieni. Haki watoto jamani, wajibu zingatieni.
Amina.
Hivyo nasi tukumbuke neno lake linasema, watoto ni mali yake, si mali ya watu. Haki zetu kuheshimu, bila shaka wala jambo. Haki watoto jamani, wajibu zingatie. Haki watoto jamani, wajibu zingatie.
Kila kukicha ni kilio, watoto tunaishi kwa hofu. Kanisa limefumba macho, serikali msaada ni hafifu. Watanzania tunalia, wana maombi mpo kimya. Haki watoto jamani, wajibu zingatieni. Haki watoto jamani, wajibu zingatieni.
Daima ufalme wa Mungu hutekwa na wenye nguvu. Ninyi kama wana wa Mungu, ombeni Roho awape nguvu. Msaada na nguvu kwetu ni kusugua goti kwa nguvu. Haki watoto jamani, wajibu zingatieni. Haki watoto jamani, wajibu zingatieni.
Hakika mtatujenga mkituweka pamoja, na ukweli tutakuwa kwa msaada wa Bwana.
Amina.
Taifa mtaliponya na kuliweka imara. Haki watoto jamani, wajibu zingatieni. Haki watoto jamani, wajibu zingatieni.
Sote ni kama kanisa, hakika tumefurahi ujumbe kuufikisha wenye kuleta amani, wazazi kuzingatia na kuufanyia kazi. Haki watoto jamani, wajibu zingatieni. Haki watoto jamani, wajibu zingatieni. Tunaijua ujumbe kuufikisha. Leo tunayo amani, ukweli tumeusema. Mwenye sikio kasikia, tunaenda mbele, haturudi nyuma. Tunza watoto wa leo kwa manufaa ya kesho. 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 Dunia kuvunjika inavunjika sana. Dunia kupasuka imepasuka sana. Dunia kutikisika imetikisika sana. Tunza watoto wa leo kwa manufaa ya kesho. Tutunze watoto wa leo kwa manufaa ya kesho. Ombea taifa la leo kwa taifa bora la kesho. Ombea serikali ya leo kwa serikali bora ya kesho. Ombea viongozi wa leo kwa viongozi bora wa kesho. Ombea mfumo wa leo kwa mfumo bora wa kesho. Asanteni.
Furaha ya Bwana na itawale leo.
Furaha, furaha, furaha ya Bwana na itawale leo.
Furaha, furaha, furaha ya Bwana na itawale leo.
Furaha, furaha, furaha ya Bwana na itawale leo.
Na shangwe, na shangwe, na shangwe ya Bwana na itawale leo.
Na shangwe, na shangwe, na shangwe ya Bwana na itawale leo.
Na shangwe, na shangwe, na shangwe ya Bwana na itawale leo.
Na shangwe, na shangwe, na shangwe ya Bwana na itawale leo.
Mikaeli na watoto.
Tunza watoto katika Bwana.
Na sisi wazazi na walezi tuwasaidie watoto. Mikaeli na watoto.
Tunza watoto katika Bwana.
Amina. Kichwa chetu cha leo ni Mikaeli na watoto, tutunze na kuwajali watoto wetu katika Bwana. Amen. Amina. Somo letu la leo ni kitabu cha Mithali mlango wa 22. Mithali mlango wa 22 mstari wa 6. Mithali mlango wa 22 mstari wa 6. Neno la Mithali mlango wa 22, nimekosea, so mstari wa 6. Samehe. Mithali 22 mstari wa 6. Neno la Mungu linasema, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Bwana Yesu asifiwe. Kama kichwa kinavyosema, tutunze na kuwajali watoto katika Bwana. Nao Biblia inasema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha mpaka atakapokuwa mzee. Tusome kitabu kingine, Isaya mlango wa 54 mstari wa 13. Isaya mlango wa 54 mstari wa 13, neno la Mungu linasema, na watoto wako wote watafundishwa na Bwana, na amani ya watoto wako itakuwa nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Somo letu la leo ni Kama kichwa kinavyosema, Mikaeli na watoto, tutunze na kuwajali watoto katika Bwana. Maana tunavyojua kila mtu anapokuwa, hata nyie mlikuwa watoto mpaka leo mmekuwa watu wazima, mmekuwa akina mama, mmekuwa akina baba, wakina bibi, mmetoka wote utotoni, na nyie wote wazazi wenu waliwalea katika njia impasayo. Ndio maana hata nyie leo hii mmemjua Mungu na kulisikiliza neno la Mungu mpaka uzee wenu mjamwacha Mungu, mmemshikilia, kwa sababu yale ni mafundisho ambayo wazazi wenu waliwapa mkiwa watoto wadogo. Na neno letu linasema mlee mtoto katika njia impasavyo. Hawa watoto tunaowaona, wazazi wengine, mwingine akimwona mtoto mdogo anaweza akamdharau, anasema haka katoto katanisaidia nini? Lakini haka katoto kakiwa na imani, na wewe ukipandikiza imani juu yake, unaweza ukaumwa kakakuombea na ukapona na ukabaki unashangaa. Kwa sababu gani? Ni yale mafundisho ambayo mzazi aliyapandikiza mapema kwa mtoto wake. Lakini tungekuwepo watu wengine, ndio maana wanakuta watoto wengine wanazura humo mabarabarani, wengine wanalala majalalani, wengine ni mayatima. Sio kwamba wao walipenda, hapana, ila ile neema ya Mungu kwao kusema kwamba wazazi wao muda fulani umeisha, tuache. Na ndio maana wenyewe wakawa hawana walezi. Lakini kwa sababu sisi wazazi tupo na tuna watoto na tunasali, basi ile imani na kule kumjua Mungu ambako sisi tunakujua tupandikize na kwa watoto wetu, ili mwisho wa siku na wenyewe watakapofika uzeeni waweze kupandikiza, iwe ni kizazi endelevu. Ndio maana anasema mtulee katika Bwana ili kizazi chetu kisije kikafanya nini, kikaharibika. Msipotulea sisi vizuri, je, wajukuu zenu kesho watakuwaje? Ina maana ile mbegu uliyopandikiza wewe mzazi kwa mtoto ndiyo hiyo hiyo mbegu anayozidi kukua nayo siku hadi siku. Wewe mzazi ukipandikiza kwa mtoto kwamba hamna kwenda kanisani, naye atakapokuwa mtu mzima ana familia yake huko, watoto ikifika muda kwenda kanisani anasema usiende kanisani, baki kuosha vyombo, usiende kanisani, baki na mtoto nyumbani, kwa sababu yale ni mazoea alishakuwa nayo toka akiwa mtoto mdogo, kwamba mimi kwenda kanisani ni mwiko, siruhusiwi kwenda kanisani bila kuosha vyombo, bila kubaki na mtoto, au mama kama hayupo basi na ibada kwangu haipo. Hapana, wewe mzazi nenda kanisani, andaa na watoto wako, nenda ibadani. Na kuna ile pale anasema mlee mtoto katika njia impasavyo mpaka atakapokuwa mzee. Lakini Isaya hapa anasema na watoto wenu wote watafundishwa na Bwana. Watafundishwa kwa namna gani? Bwana kama tunavyojua Mungu anasema waacheni watoto wadogo waje kwangu, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wa kwao. Alijua kabisa kwamba kwa watoto ndiko imani inakopandikizwa, kwa watoto ndiko neno la Mungu linakaa. Leo mtoto wako ukimpa mstari wa moyo anaushika mwanzo hadi mwisho, na kile kitu anachozidi kukishika kinakaa kinafanya kazi kwenye kichwa chake. Akitembea sehemu anasema aha, usiibe, anajua kabisa siruhusiwi kuiba, naye aibe. Akikutana shuleni kuna changamoto, utasikia Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Anakumbuka kuna Bwana ambaye ni mchungaji wangu mimi, sitapungukiwa na kitu. Yale ni maneno wanayokuwa wamepandikizwa wakiwa wadogo. Lakini ni tofauti na leo hii ukatembea huko barabarani ukakutana na mtoto ambaye sio wa Mkristo, akipata tu shida utasikia mama, mwingine anatukana hadi matusi, kwa sababu ile neno kwake halijawa nini, halijapandikizwa toka akiwa mdogo. Ndio maana hata sisi Waluteri tunabatiza mtoto akiwa ni mdogo. Lile ni agano ambalo analekewa mtoto akiwa mdogo na nani? Na Mungu. Ndio maana anasema watoto wenu wote watafundishwa na Bwana, kwa sababu mtoto akiwa mdogo anabatizwa. Akibatizwa tayari ameshawekewa agano na Mungu. Sasa wewe mzazi ulishabatiza mtoto, mtoto anakwambia mama, nenda kanisani. Usiende, mimi naenda kwenye kikoba. Usiende, naenda kwenye chama. Tayari hapo unaondoa lile agano ambalo Mungu aliweka na mtoto, mzazi unataka ulipangue. Na alipangalo Mungu mwanadamu hawezi kulipangua. Kingine ambacho neno la leo linatufundisha, watoto wenu watafundishwa na mimi Mungu, na umlee mtoto katika njia impasayo. Mtoto tunaanza kumkuza akiwa mdogo. Wewe ukasema mimi hapa, yani mfano sasa, sijaokokaga, sijawahi kusali, yani nimetoka kwenye familia ambayo haisali. Leo niingie kanisani, Waniambie kwamba kuna sadaka ya dhabihu. Yaani naona kama naingia kanisani, ahadi na zaka natoa, ni mgeni siku ya kwanza. Shukrani ya neno natoa, mchango natoa, mwisho sadaka ya dhabihu natoa, sijui sadaka ya nini, nasema he, ili kanisa mbona wezi sana, sadaka zote hizi tunatoa juu humu ndani. Lakini mtoto yule ukimzoesha akiwa mdogo, unampa kabisa hela ya sadaka hii hapa, hii ni hela ya sadaka. Hata akiwa mkubwa akienda kanisani kuwe kuna michango 100, anakuwa ameshazoea kufanya nini? Kutoa, kwa sababu lile neno la utoaji linakuwa limepandikizwa juu yake. Sisi tuna shida na hawa watoto. Anakuja kanisani ameshika shilingi 500. Anasema mwalimu, mama amesema 200 ya sadaka, 300 ya kulia, unipe change. Sasa wewe kama mzazi, mtoto darasani anakaa ni lisali moja tu, tukiingia saa 2, saa 3 kamili tunafunga. Saa hela ya kulia Jumapili, yani saa 2 mpaka saa 3. Unasema mtoto 200 ya sadaka, 300 ya kulia. Hapo hizo sadaka, yani hapo unamfundisha mtoto uwizi, kumwibia Mungu. Kwa sababu siku hauna hela ya kumpa ya kula. Ile hela ya sadaka anaificha. Anasema mimi mama leo hajanipa hela ya sadaka, amenipa tu hela ya kulia. Sasa kama mzazi umeshamzoesha mtoto kila Jumapili 300 ya kula, 200 ya sadaka. Ndio maana hata kwenye matangazo unasikia watoto 68 sadaka 4000. Ni vitu viwili ambavyo haviendani. Yaani hata kwa kawaida unasema ina maana watoto wanatoa 50, senti 5 5 au ni ile mazoea ameshazoesha. Unampa 500, 300 ya kula, 200 ya sadaka. Na darasani anakaa lisali moja tu. Ndio maana hata mnaona wengine hapo wameshazoea, wanakula kula. Vitu vingine wanakula, hatusemi kwa ubaya. Vitu vingine wanakula vinaleta athari mbaya kwenye afya zao. Mtoto analamba wakawaka, yani kabisa. Mzazi naye anaangalia mtoto analamba wakawaka. Mwisho wa siku mtoto mdogo nasikia anaumwa kisukari, figo imefeli, sijui nini kimefeli. Ni haya haya mambo madogo madogo ambayo mzazi ameshazoea. Mimi mwanangu akienda kanisani lazima nimpe hela ya kula na hela ya sadaka. Usitegemee mtoto ukimpa hela ya kula ataenda atanunua andazi, atanunua sijui chapati, sijui atanunua kachori. Hanunui, ananunua pipi ambazo zitaozesha meno, atanunua hizo wakawaka au joli juisi ambazo moja kwa moja zitaenda kuharibu mfumo wa afya ya mtoto. Na mwisho wa siku mzazi utasema wamenirogea mwanangu, sijui kimekwenda kimerudi. Kumbe chanzo cha kuharibika kwa mtoto na kutotimia kwa ndoto za mtoto ni wewe mzazi. Ulishindwa kutumia akili ya kusema kwamba Jumapili nilisali moja tu, basi aende kanisani arudi anywe chai. Ukasema 200 ya sadaka, 300 ya kula, mwalimu akupe change. Au unampa mtoto hela ya sadaka, unasema mwambie mwalimu akupe change. Wewe ukija hapa kanisani umewahi toa sadaka ukaomba change? Yaani umetoa sadaka ukasema mzee wa kanisa change. Kitu hicho mnakifanya. Kile unachokifanya wewe kwa ajili ya Mungu wako kipandikize na kwa mtoto, ili mwisho wa siku mtoto wako aje azae matunda yaliyo mazuri. Nyie mkija kanisani mnatoa sadaka za mavuno, mnatoa sadaka za changizo la ujenzi, sadaka ya Pasaka, sadaka ya Christmas, mnatoa sadaka mbalimbali. Zile sadaka unazotoa wewe, pandikiza na mtoto wako ajue kabisa kuna fungu la 10, kuna ahadi, kuna shukrani na pia kuna nini? Kuna zaka na pia kuna dhabihu, ili hata siku akija kuwa na maisha yake ajue, mimi kwetu nilifundishwa kwamba nikipata kazi, nikifanya kazi yote lazima nitoe na nini? Fungu la 10. Lakini mtoto yeye toka yuko Sunday school, yeye sadaka kutoa yote kwake ni mwiko. Sasa utasemeje apate kazi atoe fungu la 10? Hiyo ni kitu inakuwa ni ngumu. Wazazi wafundisheni watoto mafundisho yampasayo Mungu. Wazazi msiwajengee watoto ile ya kusema huyu ni mtoto bwana, mwache. Mfundishe mtoto kana kwamba kesho wewe hautakuwepo. Mfundishe mtoto kana kwamba mimi kesho nikidondoka huyu mtoto ataishije. Maana wengine tunakaa darasani, mtoto yani yeye akikaa hivi anaanza tu katuni kule nyumbani, katuni katuni, mtoto katuni katuni. Ukishika simu hivi mwalimu, mtoto anaanza kulilia simu. Ni mazoea ambayo nyinyi wazazi Mmepandikiza kwa watoto wenu. Na siku hizi simu sio kama simu sijui mtu atakaa atasoma. Siku hizi vilivyopo kwenye simu, mtu ana download vichekesho. Vichekesho vingine sio vichekesho kwa mtoto, ni kumharibu mtoto. Mtu ana download kichekesho, yani hadi wewe mwenyewe ukikiangalia sawa kinachekesha, ila kwa mtoto akimfundishi mafundisho yaliyo mazuri. Tuna shida na watoto hapa. Mwingine anakuambia wewe mbona hukuja kanisani? Mimi mama aliniambia nisije, nibaki nyumbani. Mama yeye yuko wapi? Yupo nyumbani. Tayari hapo unamjengea mtoto kwamba kumbe kwenda kanisani sio lazima. Lakini shuleni mtoto, mzazi yani upo tayari, yani tayari mtoto hatakiwi kukosa shuleni. Lakini kanisani ambako ndo kuna mafundisho, ndo kutamkomboa mtoto, ndiko kunakomlea mtoto, ndiko kunakomtunza mtoto, mzazi hayuko tayari, anasema leo usiende kanisani, we baki nyumbani. Kwani usipoenda kanisani kuna nini? Mazoea hujenga tabia. Na mkunje samaki angali akiwa mbichi. Siku na siku mtoto amekuwa, yupo kwenye familia yake, maana tunakuwa. Mimi mwenyewe nilikuwa mtoto mpaka hapa nimekuwa. Leo yupo shuleni, yupo kwenye familia yake, yuko mahali pengine. Tukiwa huko mashuleni, yani kila mtu anajitegemea. Na shuleni kuna mauzauza mengi. Sasa kama wewe mtoto mdogo umfundishi neno la Mungu, akifika kule shuleni wale wenye mapepo ni rahisi kumsakazia yeye. Unakaa wiki mbili, mzazi mtoto anaumwa, unakimbia. Mzazi anasema hey, ile shule ni mbaya. Shule sio mbaya, ila malezi wewe mzazi uliyoweka kwa mtoto. Mtoto hujamfundisha kuomba, akikaa huko peke yake nani anamuombea? Yeye kila akikikuta twende. Mtoto hujamfundisha kuomba kwamba muda wa kula tunaomba ndo tunakula, muda wa kulala tunalala ndo tunakula. Sijui muda hujamfundisha. Yupo shuleni, mzazi yuko nyumbani. Wewe unajua tu wajibu wangu mimi ni kulipa ada, matumizi, mtoto yuko shuleni amesoma. Lakini usijue kwamba hata huko shuleni kuna mambo yani ambayo kama mwenyewe huwezi kuomba ni unafeli, kama sio kufeli unaondoka na mapepo ambayo hata wewe mwenyewe kwenye ukoo wenu hayapo, kwenye familia yenu hayapo, kwa majirani hayapo. Ni nini? Ni mtoto mwenyewe anashindwa kuwa na ile ya kujiombea mimi kama mimi. Kwa wazazi na wasisitiza watoto hawa msiwaone ni wadogo, ni wakubwa na wana thamani kubwa sana mbele za Mungu. Wafundisheni kila kitu kinachompendeza Mungu. Mtoto mfundishe kuomba, mtoto mfundishe kutoa sadaka, mfundishe akiwa ni mdogo. Huwezi ukampa mtoto eti 500, 300 ya kulia, 200 ya sadaka. Hicho ni kitu ambacho ni unamwibia Mungu, huku wewe mwenyewe unajiona. Unaiba kabisa, wewe mwenyewe unajiona. Kitu kingine, msipende kuwazoesha watoto kula ibadani. Sijai muona mwinjilisti mimi anakula, au sijaiona nyewe wazazi mnakula hivi kanisani. Lakini mtoto anakuja kanisani, shika juisi, yoyo, andazi, vyote hivyo anaenda navyo kanisani. Na yeye mzazi ametoka amemnunulia yeye, nenda kanisani. Unakuwa unamzoesha mtoto ambayo sio tabia nzuri. Hata akija kwenda sehemu yenye ugeni wa watu wakubwa, hawatasema mtoto ana tabia mbaya. Watasema mama yake yule mtoto hajui kufundisha mtoto. Mama wa yule mtoto au yule mzazi yule hajui kulea mtoto. Hata mtoto wako usimpeleke pale. Kwa sababu gani? Umeshazoea. Mnaenda kanisa, lakini darasani waulizeni, shuleni darasani mnakula, wanasema hatuli. Kanisani mimi mama ameninunulia. Mwingine ukimnyang'anya anasusa na kanisa anaacha. Kwani kuja kanisani mimi sitaki. Mwingine mzazi anakufuata, kwani mnyang'anya mtoto wangu? Nilimnunulia. Sio tabia nzuri kukaa madhabahuni pa Mungu na kula. Hapa unaweza ukadharau pana udongo, sijui pana mabati. Wanasema kanisa la mabati. Usipadharau. Hapa Mungu ndo anajibu maombi yako. Hapa ndo haja ya moyo wako inapojibiwa. Kwa hiyo ukisema mtoto wako kanisani, mara biskuti, yoyo, juisi ameshikilia hivi kanisani. Wengine ni wakubwa kabisa, unabaki unashangaa, ha, naye huyu kweli anamnunulia mtoto wake akale kanisani? Unabaki unamshangaa kabisa, anatoka kwamba kesho hatutakuwepo. Kana kwamba kesho sisi tukidondoka, huyu mtoto awe na uwezo wa kujitegemea. Ndio maana tunakuta watoto wako huko mitaani, sio kwamba wenyewe hawana pa kuishi, pa kuishi papo na ndugu zao wapo wengi, wengine ndugu zao ni matajiri, lakini ile njia ambayo mzazi alimwekea mtoto, ukienda kwa watu usipofanya kazi wanasema he, huyu naye anaondoka lini? Huyu naye anaondoka lini? Lakini mtoto ukimzoesha kufanya kazi, akienda kwa watu Anatamani mtoto huyu aondoke. Kila mtu anatamani abaki, abaki. Ni kwa nini? Ni anajituma na anafanya kazi. Kwa tuwafundishe watoto kufanya kazi. Pamoja na kuwafundisha watoto, ni aibu hata mgeni akija hapa kanisani, matangazo, sadaka. Watoto walikuwepo 68, sadaka 4,000. Yaani ni kitu ambacho hakiwezekani. Na wazazi wao wapo humu humu kanisani. Sadaka 4,000, watoto 68. Kwa akili ya kawaida unasema walitoa senti 5 5, 50 50. Maana hata ukisema 50 50 inazidi. Kwa hapo unaweza kujiuliza walitoa senti 5 5, 50 50. Na sio kwamba sadaka wanakuwa hawana, ila ni ile mzazi amemzoesha. Kila Jumapili hela ya kula. Kila Jumapili hela ya kula. Akifika nyumbani anakunywa chai na hela ya kula amepewa. Jumapili msiwazoeshe watoto kuwapa hela za kula. Mpe mtoto hela ya sadaka tu. Na mwambie hakikisha sadaka inafika kanisani. Yaani kuna mtoto nampenda hapo. Yaani yule mtoto wanatokaga wengi, wanakuwaga wengi, wanatoka wanapitiana. Akila mwenzake hela sadaka, akifika tu kanisani, mwalimu fulani amekula hela sadaka. Au mwenzake anatoa sadaka, baba amesema na change. Muongo, babake alisema sadaka ni nini? Ni mzazi kule alikotoka ameshamzoesha hii hela ni ya sadaka, sio ya kula. Kwa hata akimwona mwenzake anakula hela ya sadaka, anaumia, anasema mbona huyu anakula hela ya sadaka? Akifika kanisani anasema mwalimu fulani amekula hela ya sadaka. Na anasemelea haswa. Na wenzake wakisemelewa wanamchukia. Lakini ni nini? Ni ile aliyopandikizwa toka kwa wazazi wake. Hii hela Jumapili ni siku ya ibada tu. Kwa hela yote ninayopewa ni kwa ajili ya nini? Ya sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Na hapa anasema watoto wako wote watafundishwa na Bwana, na amani ya watoto wako itakuwa nyingi. Kwa ukiachilia Bwana afundishe watoto wako, watoto wanafundishwa wapi na Bwana? Watoto wanafundishwa na Bwana kuanzia nyumbani mwako wewe. Huwezi ukasema wewe kila siku mtoto akiamka tu asubuhi mpaka jioni ni kwenye movie. Asubuhi mpaka jioni ni kwenye movie. Mzazi hata uwazi, sema mtoto uko kwenye movie anajifunza nini? Na saizi movie za saizi sio zile movie sijui hata kama ni ya kupigana lazima kuwe kuna love story ndani yake. Hiyo love story yule mtoto inamfundisha nini? Ndio mwisho wa siku mtoto ameshapevuka, mtoto msumbufu, mtoto anielewi. Alishajifunza akiwa mdogo, aliona kule kwa anataka aka practice ili ajue inatokea nini. Kwa watoto tuangalie, hatukatazi kuangalia TV waangalie, ila wanachokiangalia je, kina ujumbe kwao au kinawajengea nini wenyewe kwenye maisha yao? Na wanachokiangalia wao kama wao wanajifunza kipi au wanageni kipi kwa hicho wanachokiangalia. Bwana Yesu asifiwe. Pia kingine, tumwachie Mungu. Hakuna linaloshindikana kwenye nini? Kwenye jua. Kama Mungu unamwomba sana, Mungu lazima akujibu. Usiseme mimi mtoto wangu, tusipende kutamkia watoto maneno mabaya. Kuna wazazi wengine kumwambia mtoto mbwa ni kitu cha kawaida. Mbwa wewe, mjinga, mjinga, akienda darasani amepata sifuri. Mtoto halina akili, ulishasemaga ni mjinga. Kwa yule ule ujinga ule uliosema we mzazi, ambao wewe mwenyewe ukasimama ukakiri, ukasema kwa ahadi ya ukakiri kabisa na ukamwekea mtoto ukasema mjinga. Sasa kama wewe ambaye ulikiri kwa kinywa chake kwa niaba yake umesema mjinga, hiyo akili itatoka wapi kwenye kichwa chake? Tuangalie maneno ya kuwatamkia watoto. Mtoto mwingine anasikia kwa mzazi wake, akisikia kwa mzazi wake, akifika kwa mwenzake analopoka. Unabaki unashangaa, wewe hilo neno umelitoa wapi? Nilimsikia mama anasema. Mama yake mwenyewe ukienda kumwangalia unabaki unashangaa, hey, ndo huyu. Uamini kwa sababu kile kilichotoka kwa mtoto anakwambia kimetoka kule kwa mama. Na maneno tunayotamka kwa watoto tu tunaangalia haya ni maneno ya kumjenga, ya kumbomoa. Usimnyime mtoto mapigo. Mtoto, mzazi mwingine ukimgusa mtoto wake kumpiga ni ugomvi. Ugomvi mkubwa mkubwa. Mtoto kabisa amefanya kosa, unampiga mtoto wangu. Asipigwe yeye nani? Yesu tu alipigwa msalabani, huyo mtoto asipigwe yeye ni nani? Kwa tuangalie namna ya kuwalea watoto. Uweze ukasema eti mtoto amefanya kosa leo, usirudie tena. Yaani usirudie tena ndio imeisha hiyo. Akati pale akitandikwa, mtoto ukimchapa leo, kesho kile kitu ulichomchapia jana hawezi akakirudia. Anajua hapa nilichapwa hapa. Lakini mtoto amefanya kosa, usirudie tena. Kona kesho, usirudie tena.
Inajijengea kwa mtoto. Tukumbuke kuwaombea watoto wetu.
Amina.
Wanashinda mashuleni, hatujui huko kila mtu anabaki nyumbani. Hujui shuleni mtoto wako anaishi. Hujui marafiki alionao shuleni ni wakina nani. Hujui walimu wanaowafundisha wana mioyo ya aina gani au miungu yao ni miungu ya aina gani. Wewe tu mtoto akienda shuleni, ukija Jumapili kanisani, ukiungama maombi yale ya sadaka, muda mwingine anakaa kimya, tuombee sadaka. Sadaka kuombea sio kwamba uombee sadaka za kanisa. Ile sadaka unayoitoa ni wewe umwambie Mungu haja ya moyo wako kupitia hiyo sadaka afanyie nini.
Amina.
Lakini mzazi mwingine, tuombee matoleo, anakaa kimya, mwinjilisti ataomba, atatoa, ataenda atakaa. Ukakuta saizi mtoto mdogo ni shoga. Yaani mwenyewe unabaki unashangaa, shoga, hata huyu ni shoga. Vitoto vya miezi 6, miezi 2 vinabakwa. Ni kwa nini? Kwa sababu ile hofu ya Mungu kwa watu haipo. Na kama hofu ya Mungu haipo, basi hata wazazi wamesahau kuwaombea watoto wao. Tukumbuke kuwaombea watoto wetu, kwa sababu hawa ndio taifa la kesho.
Amina.
Hawa ndio maaskofu wa kesho. Hawa ndio wachungaji wa kesho. Hawa ndio marais wa kesho. Mnabaki mnashangaa, hey, yule mtoto si ndo alikuwa mdogo? Ndio huyo huyo mdogo, kwa sababu ile njia aliyokuwa nayo inamkuza na mwisho wa siku anakuja kufanya nini? Kufanikiwa. Na Mungu alibariki neno lake.
Nadhani neno tumelisikia.
Amina.
Mwenye masikio na asikie, na tuyatendee kazi yote ambayo tumeyasikia. Tusiyasikie yakaingilia huko yakatokea huko. Hawa ndo wanaoshinda na watoto wetu muda mwingi wakiwa kanisani, kwa wanajua mapungufu ya watoto wao ni wapi wanakosea. Kwa tunaombeni sana wazazi kwa alichokisema, hebu tukitendee kazi, tuwape watoto sadaka, tuwahimize waende kanisani, pia tukumbuke na kuwaombea pia. Amina. Basi wakati huu tunapoenda kutoa matoleo.
Shangilia, piga kelele, wote shangilia,
Bwana Yesu asifiwe. Hao watakuwa wanaenda hivyo, tuendeni wakati tunaendelea na tukio tayari. Wageukie huku kwenye meza, hao waache waendage huko. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi tutakuwa tunamwachia Samueli ndio mwenye ibada sasa hivi. Karibu Samueli.
Kwa jina naitwa Justin Kaaya. Kwanza kabisa ni mmojawapo wa waumini ambao tumeshiriki ibada ya leo ambao ni sikukuu ya watoto, kichwa cha habari kikiwa tuwalee watoto katika maadili mema. Nianze kwa kushukuru walimu kwa jinsi tulivyoona walivyofundisha watoto na kuona vipaji vyao. Tumejifunza mengi kutokana na vipaji vya watoto na ujumbe ambao umetuletea kutokana na hali halisi ilivyo kwa sasa hivi na madhara ambao wanayapata kupitia watoto. Tumepata maelezo kutoka kwa walimu na ujumbe ulio ambao wamewaleta, jinsi ambao wanapata madhara hasa kwa kubakwa, kunajisiwa, vitendo ambavyo vinaonyesha ni kinyume na maadili ya Mungu.
Ukiwa kama mzazi mlezi, unaenda kushiriki vipi kuhakikisha unapambana na ukatili kwa watoto?
Kwanza kabisa nitajitahidi kueleza jamii inayotuzunguka kutokana na madhara yanayopata watoto, ni njia gani tufanye kwa ajili ya kupinga watoto ili wasije kupata madhara ambayo yanaenda kinyume na maadili ya Mungu.
Hali ikoje kwa sasa mtaani kuhusiana na ukatili kwa watoto?
Kusema kweli, kwa sasa hivi hali sio nzuri sana kutokana na matokeo mbalimbali yanayotokea, utekaji wa watoto. Yaani kwa sasa hivi hali sio nzuri kutokana na usawa. Watu watoto saa nyingine wanakuwa na hofu ya kutembea kutokana na vile vitendo ambavyo vinafanyika. Wanaposikia mtoto mwenzao wametekwa katika jamii, hawaonekani, kinawapa watu hofu hata kutembea mtaani, hata shuleni unakuta wazazi wanakuwa na hofu watoto wanapokuwa na watoto wanaenda shuleni.
Ukiwa kama mtumishi wa Mungu, kwa hali ilivyo, nini wito wako kwa kanisa?
Tungeomba kanisa lijitahidi kwa ajili ya kufundisha watu maadili mema, na pia ili watu wawe na hofu ya Mungu, wafundishe watu kuwa na hofu ya Mungu, ikiwepo sisi waumini tupeleke ujumbe katika mitaa yetu, tukaelimisha madhara wanaopata watoto wetu.
Mimi majina yangu naitwa Nasobile Mwarukunga, ni mzee wa kanisa. Lakini hali ya sasa hivi watoto hata wanapoenda mashuleni wanakuwa na hofu, hata wazazi huwa wakiona mtoto amechelewa wanaanza kuwa na hofu. Tunaliomba kanisa liendelee kuomba juu ya haya ambayo pia yapo yanatokea, lakini tuiombe serikali iimarishe ulinzi kwa mambo ambayo yanatokea ili yasitokee tena, maana tunaposikia huku kuna mambo ambayo yanatokea haya ambayo pia ni hatarishi kwa watoto wetu, tunashindwa watoto wetu tuwafiche wapi. Lakini tunaomba kanisa lisimame kwa ajili ya kuombea watoto, lakini tunaiomba na serikali iweze kuimarisha ulinzi na usalama kwa ajili ya watoto. Hayo ndio ya kwangu ambayo pia naomba sana Mungu kwamba aweze kutusaidia katika haya ambayo pia yapo. Amina.
Nini nafasi ya kanisa kufuatia ujumbe uliotolewa leo?
Ujumbe wa leo ni kwamba kanisa linaomba kanisa kwa mhubiri ambao pia amefundisha leo, analiomba sana kanisa liendelee kuombea juu ya watoto, lakini na kuwalea kuwa na maadili mazuri ambayo pia yatampendeza Mungu. Kichwa cha somo kimesema kwamba tuwalee watoto kwa maadili ambayo pia yanampendeza Mungu. Tunaiomba kanisa, tunaomba wazazi waendelee kuwalea watoto wetu ili walelewe vizuri. Asante.
Tukianza kwa jina lako.
Jina langu naitwa Mwinjilisti Yohana Joseph Sanga, mwinjilisti kiongozi kwenye mtaa wa Custom. Kuhusiana na hali iliyopo sasa ya utekaji wa watoto, ulawiti na hata ubakaji uliopo, kanisa la Mungu tuko na nafasi ya kumuomba Mungu sana. Tuna taratibu za maombi na hasa kila mwisho wa mwezi kama vile ilivyo siku ya leo, tunakuwa na maombi maalumu kwa ajili ya haya yote yanayotokea kuhusiana na watoto. Lakini ombi letu la msingi, tunatambua kwenye nchi hii kwamba vipo vyombo vya usalama. Kwenye hili kanisa tunafanya sehemu yetu, lakini tunatamani sana kuona vyombo vya usalama vinawajibika kwenye nafasi zake, na sisi tukiendelea kudumu katika kuomba, kuwaombea watoto, kuombea kanisa na kuombea serikali kwa ujumla. Tunamuomba Mungu sana atuwezeshe katika haya, na uwezekaniko wa sisi kuwezeshwa na Mungu upo. Kwa tuwatakie baraka za Mungu viongozi wetu wa kanisa tangu usharika hadi KKKT. Tunaamini jambo hili pia wanalo na wanaendelea kutoa ushauri kwa serikali. Amen.
Leo ni sikukuu ya watoto, pengine ujumbe mkubwa kwa jamii ni upi?
Ujumbe mkubwa kwenye mji huu wa Tunduma, kwa sababu una msongamano wa kibiashara, wazazi wengi wamekuwa wakiambatana kuelekea zaidi kwenye shughuli za biashara na kusahau watoto. Kanisa linawakumbusha wazazi kwamba ni lazima wahakikishe wanawasimamia watoto wao vizuri, na hasa kwa mazingira ambayo tunakwenda karibu na mvua, wazazi kuona kana kwamba wanahakikisha watoto wao wanawasindikiza kuvuka barabara na kuelekea shuleni, na wanawapokea katika mazingira yaliyo mazuri na kuwashawishi watoto wao kurudi nyumbani kwa muda ambao unaweza kuwa rafiki.
Mimi majina yangu naitwa Nasobile Mwarukunga, ni mzee wa kanisa.
Lakini hali ya sasa hivi watoto hata wanapoenda mashuleni wanakuwa na hofu, hata wazazi huwa wakiona mtoto amechelewa wanaanza kuwa na hofu. Tunaliomba kanisa liendelee kuomba juu ya haya ambayo pia yapo yanatokea, lakini tuiombe serikali iimarishe ulinzi kwa mambo ambayo yanatokea ili yasitokee tena, maana tunaposikia huku kuna mambo ambayo yanatokea haya ambayo pia ni hatarishi kwa watoto wetu, tunashindwa watoto wetu tuwafiche wapi? Lakini tunaomba kanisa lisimame kwa ajili ya kuombea watoto, lakini tunaiomba na serikali iweze kuimarisha ulinzi na usalama kwa ajili ya watoto. Hayo ndio ya kwangu ambayo pia naomba sana Mungu kwamba aweze kutusaidia katika haya ambayo pia yapo. Amina.
Nini nafasi ya kanisa kufuatia ujumbe uliotolewa leo?
Ujumbe wa leo ni kwamba kanisa linaomba kanisa kwa mhubiri ambao pia amefundisha leo, analiomba sana kanisa liendelee kuombea juu ya watoto, lakini na kuwalea kuwa na maadili mazuri ambayo pia yatampendeza Mungu. Kichwa cha somo kimesema kwamba tuwalee watoto kwa maadili ambayo pia yanampendeza Mungu. Tunaiomba kanisa, tunaomba wazazi waendelee kuwalea watoto wetu ili walelewe vizuri.
Leo nimekuja kutembelea katika kanisa hili la KKKT lililoko Migombani.
Sana ujumbe gani na kulikuwa na shughuli gani na nini?
Hapa kulikuwa na sherehe za watoto ambao nimekutana na ujumbe na kilichonileta haswa ni kusikiliza ili kuchukua vitu ambavyo vipo huku ili nikavipeleka na kanisani kwetu. Kwa ujumbe wa leo Mikaeli na watoto, nimejifunza vitu vingi sana. Nimejifunza cha kwanza ni kuhusu watoto, jinsi ya kuwalea katika maadili mema ya kumpendeza Mungu. Ni vizuri kama sisi wazazi au walezi wa watoto wetu tukawapa malezi mema watoto wetu kwa kuwaleta kanisani. Nimejifunza kwamba mtoto inabidi aje kanisani. Pindi ambapo mzazi au mlezi unajiandaa kwenda kanisani, usimzuie mtoto wako kuja kanisani. Hicho kikubwa ndio nilichojifunza. Kingine nilichojifunza ni kuhusu ukatili wa watoto. Inabidi sisi kama wazazi kukomesha kabisa ukatili wa watoto. Na cha kuongezea hapo ni kwamba sisi kama wazazi inabidi tuweke wazi ukatili unaoendelea katika nchi yetu, kama ulawiti, ubakaji, vyote inabidi tuwaambie watoto wetu ili wajikizi au kujihadhari na hayo majanga. Asante.